Maneno hayo ninayoyasema kusema lugha hii Allah anaongea na sisi ni lugha inayofahamika, tuyatoe wapi? Ziko lugha kama hizi Allah amezungumza. Nikupigieni mifano turudi alafu kwenye aya. Msikilize Allah alipowaambia, alipowaita waja wake akasema wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Ala. Waja wa Allah mwingi wa huruma ni wale wanaotembea kwenye ardhi kwa unyenyekevu. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, na majahili watu walikuwa si wazuri, wajinga, wanafanya mambo ya kiovyo ovyo, wakiwasemesha wao hujibu maneno ya amani. Hawa Mungu akasema waja wangu. Je, wale wengine ni waja wa nani? Sikilizeni vizuri kipengele hicho, kuona kwamba Allah anaongea na watu kwa lugha ambazo watachukua. Kama hawa ndio waja wake, wale ambao hawamtii ni waja wa nani? Amewaumba yeye, hakuwaumba yeye? Ameumba wote, ndio wote aliowaumba ni waja wake, ndivyo sivyo? Lakini akasema waja ninaowachagua mimi, ninaowataka mimi, mpaka nikasema waja wangu ni wenye sifa hizi, yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum jahiluna qalu salam. Sifa zikaendelea moja kwa moja. Hawa Mungu akasema waja wangu. Tuko vizuri? Kuna hadithi al-Qudsi, Allah anasema hivi, ya ibadi kullukum dallun, waja wangu nyote mmepotea, illa ma hadaituhu, ila niliyemuongoza. Sasa hapa ni waja maalum au wote? Wote, wote msipofuata mwongozo wangu mmepotea. Wote alioita waja wangu sio waja wangu. Umeona? Kuna wakati Allah anawachagua waja, anasema kwa kwangu nawapenda nyinyi wote ni waja wangu kwa kuwaumba, ndivyo sivyo? Lakini ninaowapenda ndio ninawanasibisha waja wangu. Kwa hiyo ni lugha maalum, sio lugha maalum? Au sijaeleweka? Lugha maalum. Kama ni lugha maalum hii, in tansurullaha, kama mtamnusuru Allah, manake mtanusuru njia anayoitaka. Nalolitaka ni hili, mswali kwa wakati. Nalolitaka ni hili, mfunge. Nalolitaka ni hili, silatur rahim. Nalolitaka ni hili, toa sadaka. Nalolitaka ni hili, usimdhulumu mtu, si ndio hivyo? Ukishika haya vizuri, we umemnusuru Allah. Ukimnusuru Allah atakunusuru, maanake atashika mambo yako. Ni kama alivyoambiwa Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma, ihfadhillaha yahfadhka, mchunge Allah. Allah anahitaji kuhifadhiwa. Khaliqus samawati wal ard, anataka hifdhi. Lakini ukichunga yale ambayo Allah anayataka, Allah atakuchunga. Tunakwenda pamoja? Tuko vizuri? Sasa ukimnusuru Allah yale mambo yake, Allah atanusuru mambo yako. Tukimnusuru Allah mambo yake anayoyataka, Allah atanusuru ya kwetu. Sigha ya aya ilikuja kwenye mtiririko wa vita. Surat Muhammad ilikuwa kunazungumza vita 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 mpaka intansurullah yansurkum. Kwa hiyo kuna watu wakafikiria nusra hii ni kwenye vita tu. La, wala sio hivyo. Nusra full time, maisha yote ukinusuru mambo anayoyataka Allah, Allah atanusuru ya kwako. Tuko pamoja? Tuna mambo tunayataka sisi hatuna? Jamani, tunayo hatuna? Tuna shida zetu sisi hatuna? Tukinusuru yale ya Allah, ndio Allah ananusuru ya kwetu. Nikupeni mfano. Kuna mja wa Mwenyezi Mungu alinusuru mambo yake, akanusuru kikamilifu, halafu akafa, akawa ameweka hazina kwa ajili ya watoto wake, akaweka alama ni ukuta. Akapita Khidri na Nabii Musa. Walipopita pale ukuta unakaribia kuanguka, Khidri anamwambia Nabii Musa, tuujenge. Wakaujenga. Ulikuwa ukuta ule, baadaye story inazungumza kulikuwa kuna mja mwema aliyenusuru mambo ya Allah huko wakati yuko Allah akaendelea kunusuru mambo yake mpaka ya watoto wake. Hapo inaeleweka ile? Imekaa vizuri? Kwa hiyo ukitaka upate nusra ya Allah katika maisha yote, nusuru mambo ya Allah anayoyataka, hakuna vingine. Aya inaweka vizuri kwenye hilo inasemaje? Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, mwenye kufanya mema awe mwanamume au mwanamke naye ni muumini, basi garanti falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutamfanya aishi maisha mazuri. Amenusuru mambo ya Allah, Allah akamwekea garanti, nitakufanya uishi vizuri duniani. Hiyo ni duniani. Akhera walanajziyannahum, akhera huko walanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, na tutawalipa malipo yao kwa namna ile nzuri walikuwa wakifanya. Lakini duniani falanuhiyannahu hayatan tayyiba. Nusuru mambo ya Allah, Allah anusuru ya kwako na ya kizazi chako na yako yote, akufanyie vizuri. Ndio ahadi hii iliyopo, sio kwenye vita tu, maisha yote. Imeeleweka? Imekaa vizuri? Kwa hiyo tufute ile fikra ya kwenye vita, kwa sababu kwani Allah aliumba hii dunia watu wapigane? Lengo lake ni kupigana? Lengo la kuumbwa hii dunia ilikuwa kupigana? Uislamu wenyewe unaonyesha, sio jina lenyewe Uislamu assalam. Lengo si kupigana, lakini itakapotokea sasa kuna watu hawataki vitu vya Allah viende mpaka wakaamua kuvivunja. Sasa unaambiwa na hapa nusuru dini ya Allah kwa kupambana naye. Waqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum. Umeona sura yenyewe? Piganeni na wale ambao wanakupigeni. Kwa hiyo lengo sio kupigana, lengo sio kupigana, lengo amani. Ndio lengo, amani ndio inayotakiwa. Kwa hiyo nusra wakati wote, ikitokea hiyo ndio hiyo nadra, sio kila siku. Tuko pamoja? Allah Subhanahu wa Ta'ala akilizungumza hili kuliweka sawa vizuri, iko aya nyingine kuonyesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano Allah aliposema katika surati Al-Hadid aya 4, huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin thumma stawa 'ala al-'arsh ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas samai wa ma ya'ruju fiha, akasema wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Aya ndefu, muda utakwenda mwingi sana. Allah ndiye aliumba mbingu na ardhi kwa siku sita, akawa juu ya arshi yake, anajua vyote vinavyoingia katika ardhi na anajua vyote, sikiliza vizuri, anajua vyote vinavyoingia na anajua vyote vinavyotoka, anajua vyote vinavyopanda mbinguni na anajua vyote vinavyoshuka. Ehe, alafu akasemaje? Na yeye Allah yuko pamoja na nyinyi popote mlipo. Simona, yuko pamoja na nyinyi popote mlipo, wote au baadhi ya watu? Wote, wote, yuko pamoja na nyinyi popote mlipo, watu wote, ndiyo sio? Sikiliza nyingine, Suratul Nahl aya 128, inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Ala, Allah yuko pamoja na wale wacha Mungu na wenye kufanya wema. Kule amesema yuko na nyinyi popote mlipo, ni wote sio wote? Lakini hapa anasema yuko pamoja na wale wacha Mungu na waja wema. Si unaona kama kuna manake yuko pamoja na wote, hakuna anayempita jambo lake. Kila kitu anakuona, kila kitu anakujua, hukwepi. Lakini ukiwa mcha Mungu yuko pamoja na wewe hasa. Sasa unataka kuwa pamoja na Allah, hutaki? Unataka? Intansurullaha yansurukum, ukimnusuru Allah mambo yake, mkimnusuru atakunusuruni, wa yuthabbit aqdamakum, atathibitisha Nyayo zenu. Kulitajwa aqdamakum kule kwenye vita, kwa sababu mtiririko ulikuwa ni wa vita, sawa? Lakini ni msemo, mimi nitafanya nyayo zako ziwe imara, manake nitakufanya uwe imara, ndivyo sivyo? Nitafanya mikono yako iwe na nguvu. Ni mikono au ni wewe? Sijaeleweka. Nitatia nguvu mikono yako, inakuwa ni mikono tu au ni wewe? Kimya, niko peke yangu. Bwana, mimi nitafanya macho yako yaone sana. Kwa hiyo ni macho tu, wewe huoni, ni macho tu, sio? Au ni wewe unaona? Ni wewe, sio? Umetajiwa macho ndio kiungo cha kuonea, manake wewe unaona. Mikono yako nitaitia nguvu, manake wewe una nguvu. Nitaisimamisha miguu yako iwe imara, manake wewe uko imara. Kwa hiyo unataka uwe imara, utaki? Tunapenda kuwa imara, hatupendi? In tansurullaha yansurkum, mkimnusuru Allah mambo yake atakunusuruni, wa yuthabbit aqdamakum, na atakufanyeni muwe imara kwenye mambo yenu. Kwa hiyo kama tunataka kuwa imara tuwe hivyo, na ili kuwa tuwe tumemnusuru Allah ni kunusuru yote aliyoyaleta kwa kutii vizuri amri zake, kuacha aliyotukataza, tuipandishe juu kalima la ilaha illa Allah. Tutaipandishaje la ilaha illa Allah? Ni kwa kusema tu? Iwe mtu akikuona unavyotembea anajua huyo anasema la ilaha illa Allah. Akikuona kwenye harusi zako anajua huyu mtu anasema la ilaha illa Allah. Akikuona ulivyovaa tu anajua huyu mtu anasema la ilaha illa Allah. Vijana hapa nataka vijana hapa niko na vijana sasa, si wapo vijana hapo tena? Akikuona ulivyovaa mtu anajua wewe unasema la ilaha illa Allah, umeipandisha la ilaha illa Allah. Kwa sababu Allah alituambia hivi, Allah anatuzindua, la yaftinannakum shaitan kama akhraja abawaykum min aljanna yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima innahu yarakum huwa wa qabiluhu. Ndefu huko tunataka pale Allah amekushushieni mavazi sawa sawa. Allah amekushushieni mavazi ya mapambo, halafu amekushushieni mavazi ya kustiri aibu zenu, halafu akakushushieni na mavazi ya mapambo. Lakini baadaye akatwambia walibasu taqwa dhalika khairun, ndivyo sivyo? Vazi la ucha Mungu hilo ndilo bora. Vaa ucha Mungu uonekane kweli huyu amevaa. Ukivaa ucha Mungu atakuvaa unajua. Usipovaa ucha Mungu atakuvaa ujua. Kwa hiyo vijana, kuweni makini, mnusuruni Allah. Kalimat la ilaha illa Allah ionekane hata mnavyovaa, ionekane mnavyonyoa nywele zenu, inaonekana hapa la ilaha illa Allah, ionekane unavyotembea. Wala tamshi fil ardi maraha. La ilaha illa Allah inaonekana unavyotembea, inaonekana unavyokula. Kul biyaminik, sawa sawa, ndio uonekane la ilaha illa Allah kwenye kula, inaonekana kwenye kutembea, inaonekana kwenye kuzungumza. Wakhfidh sautak, sio wewe mshikaji vipi kama juu ya mnazi. Kwa hiyo kunusuru dini ya Allah, i'lau kalimatillah, kupandisha tamko la Allah la ilaha illa Allah katika maisha yetu yote. Ukimnusuru Allah namna hiyo, Allah atakunusuru. Maisha yawe ni katika kufuata mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio mwalimu wetu, ndio kiigizo chetu. Tukifanya hivyo, tutakuwa tumeinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuwa tumeinusuru kwa maisha yetu ya kila siku, maisha yetu yanaonyesha la ilaha illa Allah, kuna agizo la Allah kwetu sisi ni lipi? Anatuhamasisha Allah, anasema waman ahsanu qawlan Mimman daa ila Allah. Mimi tayari natekeleza, nimeonekana ninavyokula, naonekana ninavyovaa, naonekana ninavyotembea, ninavyozungumza, si ndio? Wenzangu je? Wenzangu nao wanatakiwa wawe hivyo. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, nani ambaye ataongea maneno mazuri kumshinda aliyewaita watu kwa Allah? Na hiyo ni kazi yetu sote. Mtume alihamasisha hiyo, hata mtu kujua aya moja tu aite watu kwenye hiyo. Tuite watu kwenye dini, tuwe wazuri kwenye kuita watu kwenye dini. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah. Baada ya utekelezaji wetu tuwe tunaita watu kwenye dini ya Mungu, ndivyo sivyo? Imekaa vizuri hiyo? Na Allah alituhamasisha namna ya kuita, tusijiitie tu kwa namna yoyote kibabebabe. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana, waite watu kwenye njia ya Allah kwa hekima na mawaidha mazuri. Na akatuhamasisha tena akatuambia hivi, wala tasubbu alladhina yad'una wala tasubbu alladhina yad'una min duni llah fayasubbu allaha adwan bighairi ilmi, msiwatukane wale wanaomwabudu asiyekuwa Allah, wasije wakamtukana Allah bila elimu. Tusiwatukane watu kwa dini zao, tuwaite kwa njia iliyo nzuri. Ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, mcheni Allah, mseme maneno yaliyonyooka yanayokwenda na wakati. Tukifanya hivyo, yuslih lakum a'malakum, maanake in tansurullah yansurkum, tukitii tu, yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah atatengeneza mambo yenu na atakusameheni dhambi zenu. Ndugu zangu, kwa kumalizia somo letu, napenda tuondoke na kitu hiki. Sisi ni watumishi wa Allah katika ardhi, tena watumishi wenyewe tukapewa khilafa ya kwamba tena ni wasimamizi, na kwenye usimamizi kila mmoja akapewa viwango vya usimamizi, na tumewekewa malaika wanaotukagua sisi, kila mtu anakaguliwa. Allah mwenyewe anatukagua, ametuwekea malaika wanatukagua. Kwa hiyo ninachopenda kumalizia ni kusema hivi, kila mmoja awe na aibu katika maisha yake, kumuona aibu Allah anamuasi wakati Allah anampa riziki, anamuona, anamfanyia mambo yake vizuri, kila kitu chake kimekwenda sawa, anakuona kila ulipo. Inakuwaje unamuasi usiwe na aibu? Malaika kiraman katibina uko nao, unatembea nao, waheshimiwa malaika watukufu wanaandika habari zako. Inakuwaje usimuone Allah aibu na kuwaona malaika aibu ukamwasi Allah, na ana uwezo Allah wa kukuzima wakati wowote, bado akakuachia unavuta pumzi, unaona kila kitu chako kinakwenda vizuri, basi huoni hata aibu ukashukuru? Na ukishukuru Allah anakuongezea mambo yako, ukikufuru Allah anakuharibia. Kwa hiyo tuwe wenye kushukuru kwa neema tulizopewa, ili tuongezewe hizi neema kudumu. Tumtii Allah, tunusuru mambo yake, ili atunusuru, adumishe neema tulizonazo, neema mbalimbali. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.